Kila mimi hili. Takuzibua.
Kumeshapotea dada.
Wewe ambaye hujapotea umefika wapi? Tena sitaki mazoea. Sitaki uniingilie kwenye maisha yangu. Wewe kama unataka kusoma, soma. Ni wewe na sio mimi. Umenielewa? Tuheshimiane. Nakuwa na kielele kweli mama akiwepo.
Nataka ka kibarua nilimelimepo. Maisha yameshakuwa magumu kwangu. Simu yangu ameniacha na maisha magumu.
Sasa sisi tutaanzia huko.
Si muda wa kutazama nyuma na kujilaumu.
Kwa tatizo gani sasa?
Alikuwa anaumwa kazi.
Kwa yaliyopita, mwenye haki huanguka mara saba lakini
kama tunaelewana, upige huko 5,000, huko 10,000, huko 10,000 iwe 15. Kama unaweza kujilisha nitakupa 20,000 ujilishe we mwenyewe.
Ndio nitakuwa najilisha mimi mwenyewe, maana wapikaji wako nyumbani.
Wapikaji wapo.
Kule hivi kule.
Kule kote mpaka kule.
Huko hivi. Alafu na huko chini.
Chini. Unaingia hapo na kwenye mwisho mwisho uone.
Nimeshapaona.
Unaona hapo?
Nimeshapaona. Si mwisho ni huko.
Mwisho.
Nitalima. Nimeshapaona. Na haya mali zetu vipi? Tunakata au tusiyakate?
Ah, Boniface.
Ah,
Nielekea hapo.
Makalanga.
Maranko ya.
Ah, yani.
Aha. Yemo no kubeja beja katubusafi meno.
Uliona.
Ah, kweli nkoi ni wakawahi.
Ugalili wali watohemba kulwaki.
Galoka kabisa gasa yaza gete.
Bila dawa gena.
Ah, Natosha niyo.
Gete nere. Ana yani nditegemea kuimbura magunira abira. Nakofuma ongaba.
Ayo nayo ngosha kasote iwe.
Ah, yani ndego yage himba.
Ebe. Atulekana kanene kwanza.
Kibarua cha hivi unaambiwa 10,000 kweli? Umaskini huu. Mume wangu angekuwepo na hayo yote asingetokea. Nilime tu kwa ajili ya njaa ya wanangu. Wanangu nao wamekataa kwenda kwenye masomo kwa ajili ya njaa. Nitafanyaje? Nilime nipige leo, kesho nitawaleta. Jamani, Baba Penina ungekuwepo mume wangu.
Mama yake na Joshua yule. Yeah. Nampenda unajua.
Wewe umeanza sasa na wewe.
Umeanza nini?
Kisa nani mume wake amefariki ndio unasema kwamba
Mimi yule toka zamani nampenda kusema kweli. Nampenda na
Oh, kisa mume wake kafariki ndio unataka upite mle mle.
Atogiro na kama yuko tugire mle mle hapo.
Hizo tamaa, tamaa hizo.
Yuko ana kuigacha gikoto.
Unataka kuniambia kwamba hujaona wanawake wengine hapo unasema kwamba mpaka mume wake alipofariki ndio unasema.
Ewe nangu nakuwile mayo kwa. Atebie ulia na tekela nakuwile. Shaku bakayomba kashakulya na bingi. Tulili ana bingi chene oyo.
Yaani
sawa nani wanike wana lazima unke mwana ntole.
Wende baki makalanga. Ukuleja. Akajimiraga
Toho bana. Sio nakajimiraga.
Sana.
Nende ushonke mwana lazima
Amakema kali mingi ino no mu.
Onkira mama Joshua. Mama Joshua wawiza nkoi. Imagana niyo na nabona kwa waja kwishamba giki.
Sawa na hene.
Naleta ntebeleke chako.
Ngoja kwa nero nalindero na sange no. Kumarija marija na kumiukuria.
Sawa na hene. Ila koja na kansho. Ila namona kwa waja kwishamba giki.
Bashikaga koloro.
Sawa.
Na marija marija ila lolo. Kama jabu sana.
Munko shiki kama.
Kama yeneyo.
Moyo umeinama, umejeruhiwa.
Maskini huyu. Maisha haya. Haya. Ni yasahau yaliyo.
Mbona ongea peke yako?
Ya mawazo mengi mama.
Naona umetoka shamba Mama Kevi.
Nimetoka shambani, nimeshika likibarua huko na lima lima huko.
Mama Joshua.
Hey.
Ana mimi nimekufuata huku shambani kabisa. Kuna kandoto kananichanganya.
Ndoto gani tena?
Mimi nakupenda. Na nimeota kwenye ndoto umenikubalia, nitashangaa ukikataa sasa hivi hapa.
Maajabu. Yaani wanaume mna mambo ya ajabu sana. Yaani nimefiwa mwezi hujaisha wewe unanipenda. Labda wewe ndio uliyeua mume wangu ili kusudi unilisi.
Mimi sijaua mume wako. Sawa. Naye amechukuliwa na Mungu tu ameenda.
Amechukuliwa na Mungu. Kama unalijua amechukuliwa na Mungu, kwa nini uniambia kwamba umenipenda?
Lakini unajua, unatambua kabisa kifo kipo.
Kifo kipo sawa, na wewe najua kwamba utanioa na wewe utakufa kama kifo kipo, unakijua.
Mimi nakupenda.
Yaani kama unajidanganya kuniambia kwamba unanipenda, unanipenda. Mimi ndo kwanza sikupendi kabisa, sikupendi. Nilikuwa nampenda mume wangu peke yake. Sawa baba?
Nipende tu. Yaani unipende kwenye ndoto halafu uje ukatae kweli.
Wewe, nakwambia hivi wewe, hebu nikome. Sawa?
Mama Joshua.
Unikome kabisa. Hebu pita hivi. Ara, wanaume kazi ni kupenda tu halafu kuwatunza hamna.
Penda tu. Lazima unipende. Yaani unipende kwenye ndoto halafu hapo mkutano unakataa ukatae kweli. Mimi nakupenda bana. Mimi karanga kweli wako nikataa huyu kweli. Aisee. Karanga sikataliwi na mwanamke hivi hivi. Basi ngoja niendelee na safari yangu. Yaani anikatae.
Sikumbuki shutuma za ujana na aibu ya ujana, nainuka, nainuka. Ametia nuru machoni pangu, naona pande.
Mama, na leo tena matembele.
Na leo tena matembele mwanangu, hayo hayo.
Mi mama ya shancho. Yaani mama wewe likaka umelilea, lipo tu naliemelea. Kila siku ndo tunakula matembele, alafu lenyewe linafanya kazi gani? Linakunywa tu mapombe.
Tafanyaje ndo hivyo likaka yako. Kaliitema basi tuje tuliulize kama lina hela ya mboga.
Hivi kumbe limo ndani?
Limo ndani eh.
Ha?
Muite. Yaani watoto hawa.
Mama nishaliita kweli nakuja.
Anakuja. Haya. Tuendelee sasa kutengeneza mboga.
Lakini mama leo najisikia uvivu kweli.
Najisikia uvivu kwa nini?
Wapi mkubwa?
Nimekuita Joshua mwanangu.
Eh?
Nimekuita.
Eh.
Inatakiwa hela ya mboga sasa na wewe utoe. Yaani wewe ni pombe tu, ni pombe tu. Toa na wewe leo hela ya mboga, hatuna hela ya mboga leo nyumbani hapa.
Wewe mkubwa nichukuliaje mimi hivyo? Wewe bi mkubwa nichukuliaje kwanza? Ha? Yaani kisema nimevaa shati ya mzee hapa ndo nichukue mimi mzee wako au sio?
Kelele wewe.
Wewe.
Maneno gani unazungumza na mama?
Alafu na mamlaka kule.
Shika adabu yako.
Wewe dogo vipi hivyo wewe?
Bas bas. Na maana nyinyi mmeniona mimi ni mtoto mwenzenu eti? Mnakoromeana, mnakoromeana na mimi nipo kweli?
Hapana mama, unajua kaka anakela. Kweli kaka kutusaidia tu kuemea. Yaani sisi ndio watoto wa kuemelea wewe, jitu zima na mapombe yako.
Na wewe jiheshimu, dada yako anasema ukweli.
Mama mimi kaka ananikela huyu.
Jamani, mmeniharibia mboga anangu kwa kelele zenu hizo za kishamba kishamba.
Bi mkubwa. Kwa tukio mtaa mzima utanishangaa. Wabi mkubwa.
Hebu toka hapa na wewe.
Wabi mkubwa usinichukulie poa.
Nyanyuka uondoke.
Usinichukulie poa bi mkubwa.
Nyanyuka uondoke.
Uje uondoke hapa, tushakuchoka.
Oh.
Maana hauna hata la muhimu hapa nyumbani.
Sina Niamke eti. Nyanyuka uondoke.
Naondoka.
Nasema nyanyuka uondoke.
Oa.
Wewe suende, suende, suende.
Wabi mkubwa. Mwambie mwanao.
Nenda.
Tamfanyia tukio mtaa mzima
Nenda kabla sijakasirika. Nenda basi.
Wabi mkubwa hata nikiondoka mwanangu. Wewe mwambie mwanao.
Ulishaka nivuruga sana wewe akili zangu wewe. Hebu nenda.
Wewe.
Ndio uondoke.
Hapo sio
Mama, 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 mwambie mwanao.
Wewe, wewe.
Wabi mkubwa usinichukue.
Penina njoo hapa tuchambue mboga hivi.
Kute pale.
Nilikuwa nakwambia.
Wangu usinichukue.
Nilikuwa nakwambia kabisa kakako ndio hivyo cha pombe, hana hela ya mboga.
Sukaongo uje nani?
Yanakuhusu. Wewe ni kaka au jikaka?
Oa.
Mwanangu, jiangalie. Wewe nini?
Nione. Mama, mimi hili litoto lako a.
Njoo kae hapa na wewe uchambue mboga. Nilikwambia tangia zamani kwamba huyo hawezi akataa hela ya mboga. Hueleweki tu mwanangu.
Sema ndo nini na yeye matembele ushafunika na manguo yako.
Sasa si nyinyi kelele zenu. Yaani hadi mnanichanganya kichwa.
Mama, mimi kaka akiendelea kuishi hapa kwa kweli sitoweza.
Aya, tuendelee kutengeneza mboga. Ukatengepo tena leo ni mpishi ni wewe.
Joshua, Joshua, kashakuwa Joshua. Kwa nini yeye kila siku?
Yaani ukapike vizuri, kelele ufanye ukapike vizuri.
Haya mama, Jamani, hao ndio wanataka kunirudia tena mimi mama.
Menikera jamani. Sijui na yeye ndo kwanza ameanza kuugua hivyo. Je, malaria? Hata siwaelewi wanangu. Aise, na shida. Penina,
Bema.
Unaumwa nini mwanangu? Malaria?
Hapana mama, si unajua jana nimetafuna sana yale makaranga. Kwa najisikia usijali mama, niko sawa.
Aya, tuendelee kutengeneza mboga. Lakini huyu kaka yenu naye ananichanganya akili. Tena jinsi kuvurugika kabisa akili yangu.
Mwache tunaenda ukachagua hayo maisha mama.
Penina, kaa. Penina, Nimekuuliza mara ya kwanza ukaniambia acha.
Beba. Kwani mama kuna nini?
Si nimekuuliza ukaniambia makaranga tu.
Ndio mama.
Yale uliyotafuna jana.
Nilikula mengi sana afu nahisi nataka kupata homa tu.
Homa? Ila si nimekuuliza kwamba unaumwa ukakataa.
Mama, mimi siumwi, nipo sawa tu mamangu.
Upo sawa?
Ndio.
Kuna nini?
Mama, kuna nini wapi sasa? Mimi nipo sawa mamangu.
Sasa mbona unakaa unatapika tapika tu kila masaa?
Mama, usijali bana, nitakaa tu sawa.
Penina, niambie, kuna nini?
Mama yangu, nitakaa tu sawa.
Penina, Penina, Penina. Usije ukanivuruga akili yangu.
Mama, Mama, mimi naenda kupumzika bana.
Tulia kwanza Penina. Hebu njoo kwanza, njoo. Penina, nimeamua maamuzi, twende hospitali nikupeleke sasa hivi.
Asa mama, hospitali kufanya nini?
Si tukakupime tujue unachoumwa ni nini.
Mama yangu, usiwe na wasiwasi kabisa.
We Penina, umesema kwamba unaumwa.
Mama,
Inabidi twende hospitali ukapimwe.
mama, Wasiwasi wako nini? Mama, mimi naenda kupumzika.
Wewe rudi, usije ukaniacha kama alivyoniacha baba yako. Temu hii sifanyi ujinga kama nilivyofanya mara ya kwanza. Twende hospitali.
Mama, siendi bana.
Nasema twende.
Mama.
Nasema twende.
Afadhali nimekuona. Siku nyingi unanichenga na wakati ulishoniahidi hivyo mko mtanioa.
Alice, nakuchenga mimi?
Ndio.
Mimi siwezi kukuchenga Alice. Kwanza mimi ninavyofikiria kwamba nikuoe kabisa, nikuweke ndani. Nikuweke ndani kabisa, ikiwezekana kama unakubali leo tu nakupeleka ndani.
Sasa kwa nini unanichenga?
Bana wewe elewa kwamba mimi nakupenda bana.
Basi tuondoke hata sasa hivi.
Sasa hivi mchana utaonwa na wengi.
Mimi Sijali mimi hata kama nikuona na watu, ila twende sasa hivi.
Jioni nakuijia. Sasa hivi tufanye jioni bana na wewe. Unajua ninavyokupenda. Au wewe unipendi?
Mimi nakupenda. Ndio maana nimekaa na wewe hapa.
Jamani, jamani wewe mtoto wewe. Ila umekubali jioni na kuijia.
Ndio, mimi nimekubali.
Basi jioni tutaonana sasa.
Jioni tuonane. Yaani nakuja kukuchukua kabisa. Tuli tuli kweli huyu mtoto. Mimi ndo makaranga. Yaani huu mtaa wananijua. Kwanza natakiwa nianze kusambaza mbegu. Napoitwa naitwa baba. Nimezeeka.
Mama. Mama nipeleke taratibu.
Wewe twende. Wewe usije ukanichanganya akili tena. Si twende. Penina, tumefika nyumbani. Inatakiwa uniambie ukweli. Sawa? Sijui kiti liko wapi nikalie basi. Oh, hata jua hili linachosha. Haya, Penina, niambie, mimba hiyo ulionayo ni ya nani?
Mama nisamee tu.
Nikusamee kwa lipi? Inatakiwa uniambie kwamba mimba hiyo ni ya nani?
Mama, nisamee tu.
Penina, usinichanganye akili. Penina, usinichanganye akili. Kaa hapa uniambie. Naongea jambo alafu najivutavuta tu kuongea umeshindwa. Si uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mama, naomba nisamee tu mamangu.
Msamaha unataka kuwa mwingi kwako. Nataka uniambie kwamba mimba ni ya fulani, la sivyo nitakavyokufanya we mtoto wewe.
Mama,
Umeshaomba msamaha, nataka uniambie.
Mama, sio makusudi yangu mimi kupata ujauzito.
Bali ni makusudi ya nani? Ni ya kwangu mimi au wewe?
Mama, ile siku baba anaumwa, niliposema hela ipo kwenye simu, nilikudanganya tu mamangu.
Bali
Sikuwa na pesa yoyote mamangu. Nilienda kule nikakutana na mkaka akasema kunisaidia mpaka nifanye naye mapenzi, ndio nika nimefanya naye mapenzi. Pasipo kujua mimi nashika ujauzito mamangu. Naomba nisamehe.
ukaamua kufanya hivyo mwanangu.
Ndio mama.
Kwa nini mwanangu ulifanya yote Penina?
Mama, niliona una mtu wa kukusaidia, ndio maana nikafanya hivyo.
Penina mwanangu, usingefanya hayo yote mwanangu. Penina, nyamaza tu mwanangu.
Yaani mama kabisa leo hii hiki kibinti, yani hiki kibinti unakibembeleza bembeleza.
Pendo mwanangu, leta kiti uje ukae hapa tuongee.
Yaani mimi mama hata sikuelewi kabisa, sikuelewi. Sasa kukaa tu nitakaa.
Njoo kae. Kaa Penina, kaa mwanangu.
Mambo mengine ni ya kushangaza.
Penina, mwelezee basi, mwelezee nani hata nielewa mimi, mwelezee ndugu yako, mwelezee.
Mama, mimi nitamwambia nini? Hawezi kunielewa.
Wewe unajiuliza nini?
Upendo mdogo wangu, mimi na ujauzito. Na ujauzito huu.
Penina, leo hii unasema una ujauzito wewe? Penina.
Mdogo wangu Upendo, wewe hujui tu.
Usimlaumu.
Mama.
Usimlaumu mwenzio.
Hujui ile kama ungejua.
Mama. Mimi sitawaelewa hata kidogo. Siwaelewi mama.
Elewa basi, usimlaumu mwenzio, mwache aongee amalize.
Mdogo wangu Upendo, mimi ujauzito nimeupata kwa sababu ya baba yetu alipokuwa naumwa. Kumbuka nilimwambia mama nina hela kwenye simu. Hapana, sikuwa nayo mimi.
Penina, si ulisema kwamba una hela kwenye simu?
Hapana, mama nilimdanganya, sikuwa na hela.
Nilienda kumwomba msaada mkaka mmoja, basi akanitaka kimapenzi, akanipa ujauzito.
Hata aibu hauna. Hauna. Unaongeaje hivyo mbele ya mama?
Kumbuka nilifanya hivyo kumsaidia mama yangu. Ningefanya nini mimi? Ningefanya nini?
Mama,
Usimlaumu mwenzio, bali alifanya kwa ajili ya baba yenu. Nilikuwa sina cha kufanya mimi, nilikuwa sina hela yoyote ile. Kumbe naye mwanangu alikuwa ana.
Mtafute mwenye mimba umpelekepo dada. Mimi simo.
Mambo ya umizayo moyo.
Mwanangu.
Mbona mbona mbona.